Majina naitwa Cornel Fla, ni operation manager wa Blue Band. Tumekuwa tunailani kampeni yetu ya Blue Band kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa. PROMOTION yetu ilianza mwezi wa Ramadhani na mpaka sasa hivi ilikuwa inaendelea. Ndio tunaelekea kikomo tarehe 2 ambao ndio leo tunafunga. Lakini kwa washindi au walioshinda tayari, mbuzi, pesa taslimu, cash, mchele, ngano, pia tunaendelea kuwapatia zawadi zao kama leo. Lengo letu kubwa lilikuwa ni kuwapatia zawadi wateja wetu. Ndio maana tulikuja na msimu wa Ramadhani tukawapatia zawadi wateja ili waweze kununua zaidi na sisi tuweze kupata zaidi. Kwa hiyo ndio kwa lengo kubwa sana la kufanya biashara. Kampeni yetu huwa ni endelevu kwa kila mwaka. Sema kwa mwaka huu ndio tumeleta kipindi cha Ramadhani. Kwa hiyo tuna plan tena labda mwakani inaweza ikawepo tena. Kwa hiyo tunawasihi wateja wetu waendelee tu kununua bidhaa zetu, waendelee kutuunga mkono, wasiache kwamba kila mwaka tutakuja na zawadi nyingi, na uzuri zawadi zinakuwa, tunaendelea kuboresha zawadi mwaka baada ya mwaka. Mwaka huu tumekuja na pesa, tumekuja na mbuzi, tumekuja na mchele, tumekuja na baking bowls ambayo ni mabakuli. Mwakani tutaweza kuja na zawadi ambazo ni nzuri zaidi na zikawanufaisha wateja wengi zaidi. Niendelee tu kwa si kwamba watumie bidhaa yetu ya Blue Band kwa kuwa ni bidhaa bora, inasaidia katika masuala ya ukuaji wa mtoto wao. Kwa hiyo waendelee kuitumia zaidi na tuendelee kuwa tu kwa si waachane na bidhaa ambazo sio bora, watumie Blue Band. Nunua zaidi uweze kushinda zaidi.
Jina langu naitwa Abdalla Saidi Manje, ni mkazi wa maeneo ya Kongowe ya Mbagala. Vitu vya kufanya ni kudili tu na bidhaa za Unilever ambayo bidhaa ya Blue Band. Nilinunua bidhaa za Blue Band. Kwa hiyo nilipoangalia ile bidhaa nilikuta kwamba kuna zawadi. Kwa hiyo nilipokwenda kufungua ile zawadi ndio nikakutana na huyo mbuzi. Kwa hiyo baada ya kukutana na zawadi ya mbuzi nikawasiliana na watoa huduma wale ambao wanaleta bidhaa maeneo hayo ya Kongowe, wakanipa namba za simu za wahusika. Nilipowapigia wakanipa maelekezo wapi nitapata hiyo zawadi, na nilipowasiliana naye huyo mtoa zawadi kupitia kampuni husika, mwisho wa siku ndio hapa leo nipo nimejibebea mbuzi. Nimeshinda mbuzi mmoja, Blue Band gramu 200 mbili, na hii glasi ya kunywea nywea maji wakati nimechinja yule mbuzi yule. Nashushia shushia na kajuisi au kamaji. Glasi ndio hii hapa hii. Mambo safi kabisa wakati naelekea tena, bahati nzuri naelekea kwenye Idi bwana ya mfungo tatu. Mungu akipenda ana sasa hivi anakula ananenepa nenepa hizi siku 3 4 5 6 hizi atanenepa vizuri tu. Alafu tarehe 12 kama kawaida.
Kwa jina naitwa Mariamu Salumu kutoka Mbagala. Ni mshindi wa mbuzi kutoka kampuni ya Blue Band. Ni mshindi wa mbuzi kutoka kampuni ya Blue Band. Na washauri tu watu wanunue Blue Band, zawadi ni kweli zinatolewa. Mimi hapo nilipoona hiyo stika nikajua uongo, lakini leo nimejua kuchukua mbuzi wangu. Watu wengine nilipoambia mimi nimepata stika hii kwenye Blue Band wanasema hawa waongo hao. Wanaweka tu hivyo, unaweza ukapiga simu lakini hata usipate. Lakini mimi nilipiga simu na nikaambiwa tutakupigia, hatimaye kufika jana wakanipigia simu, leo nimekuja kuchukua mbuzi wangu. Na washauri waamini na wanunue Blue Band, zawadi ni kweli zinatolewa.
Kwa majina naitwa Jovines Rutambika, ni mkazi wa Temeke. Nilinunua Blue Band ya gramu 250, nikakuta stika chini ya mfuniko, nikakuta sehemu yenye namba za simu lakini imewekewa sehemu ya kificho, nikaikwangua, nikakuta namba ya simu ndo nikapiga, nikaambiwa kwamba nimejishindia pesa za Kitanzania taslimu 30,000. Nilijisikia furaha sana. Kwa hiyo wale watu nilivyoongea nao wakaniambia wataniambia siku ya kuja kuchukua hiyo pesa baada ya wiki moja. Ninawashauri waweze kutumia Blue Band. Blue Band ni nzuri. Inaweza ikakupatia hata kipato kidogo kidogo, ikakusaidia hata kwenye biashara na kwenye matumizi ya nyumbani pia, hata kwa watoto wadogo ni nzuri sana.
Tito Lakson Pulani, jishughulisha na biashara ya kuuza mtumba. Katika kushinda ni kwa nanunua bidhaa. Baada ya kununua Blue Band kunywa cha asubuhi, nikakutana na zawadi kama hiyo. Hatua ya kwanza kuona nilichukua niliponunua Blue Band nikaona kuna karatasi pale juu nikakisoma maelezo. Baada ya kuona maelezo pale nikaona kama kuna zawadi pale.
Nikachukua namba yangu ya simu nikawapigia, wakanijulisha. Siku ya leo ndo na tamati, wakaniambia siku ya leo ndo napigia simu, wakanipigia simu ndo kuja leo. Nimeshinda taslimu pesa shilingi 30,000.
Na unashauri nini sasa wenzio?
Kwa kushauri wenzangu, naomba Blue Band tununue kwa wingi.